Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Habari na karibu katika kipindi hiki cha mazungumzo yetu. Kama kawaida, unakuwa nami Salum Othman, lakini bahati mbaya leo bibie Biasha ametukimbia, hali ya hewa kidogo hii, na nipo hapa tayari na mkurugenzi Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, na mada yetu leo ni pana na ni kubwa kwelikweli, changamoto za kazi zinavyoathiri ndoa. Kazi ni harakati za kila siku na ndoa zipo kila siku na watu kila siku wanaoa. Uweze ukajiuliza swali, je, kazi inaweza kuwa ni ina athari kwenye ndoa, kuwa bize na kazi, au inawezekana ikawa ni chachu wakati mwingine ya kuleta mafanikio kwenye ndoa. Basi mengi utayajua kupitia kipindi hiki. Pia unaweza kukifuatilia kipindi hiki kwenye YouTube huko, unaweza kufuata tu huko ukaandika Busati Online TV, basi unayapata haya moja kwa moja. Nipo hapa na mpiga wa picha wangu Ali Ame Hassan maarufu za kumwita Ali Shah. Na leo mada imechangamka, changamoto za kikazi zinavyoathiri ndoa.
Naam, naam.
Ni kuchokoze kidogo, kwani kazi si ndio ilete chachu ndoa iwe na furaha na mapenzi?
Naam, na ulengo kwa sababu kwenye kazi utapata riziki, au sio? Lakini wakati mwingine kwenye kazi zako ndio panapo mitihani yako.
Uhusiano baina ya kazi na ndoa.
Naam. Kuna uhusiano mkubwa sana baina ya kazi na ndoa. Mfano mzuri wa mtu kama utaenda kuposa sehemu, pamoja na maswali mengi, lakini wazee wanauliza kwani ana kazi?
Ana nyumba.
Wengine wanafika huko nyumba, na kwa sababu tunatofautiana, wako ambao wana kazi inatosha, mtoto wetu atastirika, lakini wako ambao kazi gani? Kuwa na kazi kwa wao sio kigezo cha kukupa mtoto wake. Kazi gani?
Anahoji,
Anahoji, eh? Lakini all in all, pamoja na yote, kuna uhusiano mkubwa baina ya kazi pamoja na maendeleo ya ndoa, kwa sababu kupitia kazi ndiko mtu anapopata kipato, na ndoa uendeshaji wake inategemea kipato, kwa sababu katika ndoa kuna hitaji malaji, kula hiyo, na kula yenyewe si mara moja. Tungekuwa mara moja basi, au sio? Kama farasi wa jangwani, piga mara moja.
wanasema tumbo halina shukurani.
Yes, unapiga asubuhi, unapiga mchana, unapiga usiku, na sio sampuli hiyo hiyo kila siku. Kuna siku utabadilika, na kuna vyakula vya msimu sasa. Kwa mfano mweze muona mambo hayo, eh?
Na kuna vikorombwezo juu.
Kwa hiyo kula hiyo, lakini na mavazi sasa, kwa maana mama watoto wanataka mavazi, lakini hali kadhalika na watoto wako watahitaji, na wewe baba mtu utahitaji. Kwa hiyo fedha na pesa unapata wapi? Kazini. Lakini kubwa zaidi makazi. Na wakati mwingine tuna kodi kila mwezi upeleke pesa, wakati mwingine nyumba yako, lakini nakuhitajia umeme, maji na kadhalika. Kwa hiyo kazi ndiyo inayompa mtu kipato, kipato ambacho kikamsaidia sasa kuweza kumudu vyema mahitaji ya familia, si hayo ya msingi, lakini yako ya dharura, mtoto kuumwa, wewe kuumwa, kuna harusi, kuna maziko na kadhalika. Kwa hiyo kuwa na kazi ndiyo inaleta standard ya ndoa. Inapendeza kazi iwe ya heshima kama mwanandoa, manake ndio ambayo wewe utapata heshima kwa jamii yako iliyokuzunguka na mkeo na watu. Lakini wakati mwingine kazi ikiwa si ya heshima, haiendani na mila na desturi.
Kwa mfano.
Ya ziko kazi watu kazi zao wanakwambia mimi bwana kazi zangu Mission Town tu hapa mjini. Naelewa vizuri eh? Sasa Mission Town sawa, lakini unawadhulumu watu wako Mission Town, kafanya hichi kafanya dalali na ni sawa, lakini kama utakuwa unawadhulumu wengine, manake hiyo kazi si ya msingi sana. Na pengine kazi pengine ya kuuza pombe, unga, na pengine hata zile sheria za nchi zinakinzana, kwa utafanya hata mkeo na familia yako iwe hatarini. Utakuta kwamba mmo ndani mmetulia, mara saa 8 za usiku mmekuja, tumekuja kusachi humu. Ah, vipi tumelala sasa hivi? Ah, tuna wasiwasi na unga, tuna wasiwasi na bangi, hakadha. Umeelewa? Kwa utagundua kwamba kuna uhusiano, lakini kazi pia itapendeza zaidi iwe ya heshima kwa wanandoa.
Asante sana. Nilikuwa nataka niangalie hizo kazi zipi, lakini angalau nimezijua kidogo. Lakini athari zipi ambazo mume au mke anaweza kuzipata ikiwa mwenziwe yuko bize sana na kazi?
Naam,
Wapo watu humu mjini, Mwalimu Hassan, niko bize, niko bize.
ndio hiyo shida sana, kwa sababu mapenzi maanake yanahitaji muda, quality of time. Unajua kwa nini watu kabla hawajaoana wanakuwa wanapendana sana? Kwa sababu kila mtu anampa muda mwenziwe. Yuko kazini, anatafuta muda, vipi, unaendeleaje? Niko kazini, na safari kidogo, anaaga kila hatua. Haitoshi, Ikifika usiku wanaweza wakapata masaa mawili matatu, wanazungumza mpaka hawana story.
Watu wanalala mapema ili wapate muda wa kuzungumza kwenye simu.
Ehe, naam. Lakini sasa ile quality of times, manake ikisha kuingia katika ndoa mtu hana muda, yuko busy. Sasa mtu hivyo, hasa wenzetu wanawake hatuelewi, kwa sababu atakuuliza kabla hukunioa una kazi yako, unapata muda, lakini kwa nini sasa kila nikikupigia simu, bwana sina muda, niko busy? Manake huo ni udhaifu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuwa busy sana sio tatizo katika kutafuta, lakini kuwa busy sana kutokuwa huna nafasi na mwenzio, nayo hiyo ni shida. Wengine wakishakufika nyumbani, sasa ofisi inahamishwa kutoka ofisini na kuja nyumbani.
Nyumbani.
Sasa mtu hata ana muda ya mtoto, hana muda na mke, kuulizia mustakbal na kila kitu. Sasa utaona hii kama ni hali ya kawaida, lakini inapunguza bond, mfungamano. Kuna kitu katika ndoa kunaitwa emotional connectivity, ni muunganiko wa hisia. Muunganiko wa hisia unapatikana kwa wanandoa kubadilishana mawazo, kueleza changamoto zao, kufurahi, kucheka na kutizama mustakbali wa maisha yao yote. Lakini kama hamna muda, we uko busy, inakuwa shida. Manake mama watoto unamhitaji pale unapohitaji mambo ya kifamilia, mambo ya kindoa tu, ndo unamhitaji. Utakuwa ukati.
Yuko busy anatafuta.
Kutafuta sio shida brother, lakini ujue pamoja na kutafuta kwako kunahitajika muda. Mahusus mke anahitaji muda wa mume na mume anahitaji muda wa, na ndio maana wanandoa wengi wanagombana mara kwa mara, hasa sisi wafanya kazi wakati mwingine, na kugombana kwao anaweza sababu ndogo mtu akamgomba mwenziwe, kumbe ana pain anatembea nayo, ana maumivu anatembea nayo. Sasa maumivu yale ndiyo hatimaye ndoa ile inakuweko inayumba yumba. Lakini mtu akipata muda, manake vile vile inasaidia hata kueleza yale pengine usiyoyapenda na yale unayoyapenda.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.